Kanisa haujasajili. Kwa sababu gani hujasajili? Kwa sababu hata tusingepeleka vielelezo vya kutaka kusajiliwa, kwa taarifa wanazozisikia, wanazozijua kuhusu kanisa hili, msajili angekimbia sana kuja kutusajilia hapa hapa na kutupa cheti hapa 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 hapa, kwa sababu ni taarifa za kweli ambazo hata wakikaa waseme Mbarikiwa tumpige zaidi ya tulivyompiga, wanatokea watu wanasema hapana, hata hivyo mlivyompiga ni kimakosa, huyu ni mwema, huyu ni mtu wa Mungu. Na sisi asili ya mioyo ya ndani. Wanasiasa na tunaoita viongozi wetu hawatambui kuhusu jema, wanaangalia sheria. Waulize sheria alitunga nani? Waangalie sheria wanazifananisha na sheria za nani? Za mzungu. Mwisho wa siku unafika mahali unakata tamaa kuwa mwema. Yule kijana Mkongo yuko wapi? Yule pale. Yule kijana Kongo kule alikuwa anavuta bangi na kunywa pombe. Kwa anavuta bangi na kunywa pombe. Mama yake yuko kufanya kazi za ndani Uarabuni. Alipoona mitandaoni akatoa nauli kwa awamu ya kwanza zaidi ya 600,000, akasafiri watoto wawili kuja Tanzania. Huyu alipata mafanikio makubwa sana, lakini sheria za nani hizo? Sheria za wazungu zikawa haziruhusu mtu kukaa zaidi ya miezi 3. Aliondoka. Kwa sababu kazi ya wazungu ni kutuhangaisha. Tuhakikisha hata kichache tunachokipata tukimalize kwa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Akaondoka, akaenda Kongo, akatafuta pasipoti kubwa ya miaka 5. Yeye akajua ukisema pasipoti ambayo ina expire kwa miaka 5, akajua atakaa nchini kwa miaka 5. Akatafuta pasipoti kubwa, akaja nayo, kaigonga, kaingia Tanzania, akajua atakuwa huru. Baadaye akakuta alamu zinagonga, pasipoti tarehe zimeisha. Niongee nini kwa habari yako? Mimi nimesema kama viongozi watakuwa ni hawa na hao wanaotaka, hao wanaongea sana barabarani wanasema wanataka uongozi, na Mungu hakuna atakachokifanya. Hapana. Kwa sababu mimi nawaambia kila siku kwangu ni ngumu sana kuiona, ni ngumu sana. Kinachoniuma, unaangalia kila kilichoharibika kwenye maisha haya ni wanadamu wamesababisha, na wamesababisha wengine wanaita ni kwa mujibu wa sheria. Kila kinacho, yani katika yaliyonikuta mimi na yaliyowakuta wengi unaowajua ni wanadamu wamesababisha, na wamesababisha vingi kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Huna kwa kuwashtaki, na wataendelea kuwepo na wataendelea kufanya hayo hayo waliokufanyia wewe, wataendelea kuwafanyia na watu wengine. Siafuatilia mkuu wa wilaya wa Mbeya, sijui kahamishwa, sijui kaondolewa, sijui amehama kaenda kanda ya Ziwa. Vyovyote vile ahame, aachishwe. Lakini unajiuliza maagizo ya wavuta bangi warudi kwenye bangi pale kanisa kwa mujibu wa sheria Pale kanisani asipatikane mtu. Unaona kabisa yeye ana haki kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Huko anakwenda huko, anaenda kufanya hayo hayo. Na huenda watampa na ukuu wa mkoa. Huenda watampa na uwaziri. Msimamizi mzuri wa sheria aliye na mamlaka na nguvu za kufukuza watu kanisani wakawe walevi, wakawe wazinzi. Ndugu, pana watu, jamii za watu wa airport na sisi wote kwa maisha tuliyokuwa nayo tulikuwa wahalifu. Tulikuwa ni watu ambao tunatia hasara kwenye jamii. Afadhali sasa hivi katika kule kuabudu tuko hivi tulivyo. Huko kwingine kote makanisa yako na ndo wanaoendelea na uhalifu huo. Tumeamua kuishi hivi. Tupime, tuhakiki, umetuona polisi wametuona, magereza wametuona, tumebadilika. Tuabudu kwa sababu ni ubinadamu. Mimi niko hapa kulinda sheria. Sisi tupo kulinda nini? Sheria. Hatuamini kwenye utu, hatuamini kwenye ubinadamu, hatuamini kwenye haki. Na mpaka hivi ninavyoongea wananisagia meno huko. Umeona tumekuacha? Sijui kama mmeniacha. Mimi ninachojua aliyeniacha ni Mungu. Hamjaniacha nyie. Hamjaniacha nyie. Aliyeniacha ni Mungu na akaniacha mkiwa mmeniumiza mengi. Na bila shaka mtaumiza na wengine wengi kwa mujibu wa sheria. Alafu unakaa kahama huyo mkuu wa wilaya. Unapiga hesabu huko alikoenda, wanaenda kuumia. Kwa sababu yeye anacholinda ni sheria tu ya wazungu. Haamini kwenye haki, kwenye ubinadamu. Ukikaa tu hujui anayekuja naye kaja kwa jambo gani. Huenda naye kaja kwa mujibu wa sheria, kusimamia sheria. Huenda yule wa kwanza hakufanya sawa sawa. Huenda huyu kaja sasa amalize kazi. Namkaribisha. Kama kaja kulinda, alinde anavyolinda. Aamini utu, aamini haki, aamini ubinadamu, aamini uchamungu, anaamini sheria za wazungu. Kama huyu kaja, namkaribisha. Mkuu wa wilaya uliyekuja, nimesikia sio Malisa sio nani uliyekuja, karibu. Ka umekuja ulinde sheria, uamini ubinadamu, uamini haki, karibu mtimize hayo mnayofanya. Ila kama unaamini haki, unaamini ubinadamu, ni wakati wa kuangalia kila jambo lililo la haki na kulipa nafasi liwe salama. Sasa unaangalia hao ndo watakuwa viongozi wetu. Kila kona ukipita kwa mujibu wa sheria. Msajili naambia wewe kwa haya na haya, mimi nimekosa nini wewe? Usisimamie ubaya unaowakuta watu wewe kwa mujibu wa sheria. Tumwambia hivyo, ndio pale akashtuka kidogo akasema ambalo sitaki kusema. Yeye anasema mkinibana nitamwaga na ugali. Najua mtayaamini maneno yangu, lakini alisema. Najua nikisema mtaniadhibu mimi, lakini alisema. Najua nikisema mtaona sababu. Kama hata kama alisema sasa shida nini? Ila alisema.
Mwanzoni kote tunaongea naye, tunaongea naye, tunaongea naye. Anasema mchungaji Mbarikiwa, tumeshajua unayosema ni unayofanya wewe ni ya kweli, ila mimi nimepewa sheria hizi nizisimamie. Nasema hapo kwanza hata sheria yenyewe haipo hapo unayosimamia sheria wewe kunilazimisha mimi ninyang'anye jengo la mtu ambaye kajenga kwa gharama zake. Sheria hiyo haipo. Kunilazimisha mimi nije na cheti cha kusomea Biblia. Cheti cha kusomea Biblia, hiyo sheria haipo mpendo, haipo. Kunilazimisha mimi nifanye uchaguzi, navunja sheria gani? Nimepewa sheria nizilinde. Wanasema umepewa roho mbaya uilinde. Hakuna hata kisheria unachosoma, ni roho mbaya tu umerithi, kuna watu wamekuagiza. Nikisema hivi inawezekana ndio ananimezea mate. Tumekuacha wewe unaongea unatuongea. Naongea mimi, nifanyeni mnachotaka, wanaokuja mbele hamtawaumiza. Sababu hata kusajili hivi wanavyosajili haraka haraka sasa hivi 2019 kurudi nyuma kule ilikuwa ni vigumu. Nilipoenda mimi baada ya kufichua kila kinachoendelea pale, kufichua ili wanikomoe waonyeshe mimi ni muongo, ndo akaanza kufyatua sasa vibarua sasa. Chukua, umeleta, lete, chukua. Katiba. Katiba zamani inasomwa koma ya aina yoyote. Unaambia tu basi hii katiba mimi ninayo soft copy. Mimi ninayo nini? Soft copy. Naomba turekebishe hii katiba, tuandike vyote mnavyotaka, vyote. Hapana. Kaprinti. Kaprinti. Usiprinti moja, tatu. Na ya kwako manake nne. Usiprinti tu ukaleta makaratasi hivi, bind. Halafu ikifika tu imekosea hiki, imekosea hiki, imekosea hiki, imekosea hiki, imekosea hiki, karekebisha. Mimi nimepeleka katiba pale zaidi ya mara 5 yani. Yaani hizo mara 5 baada ya kupeleka unaambia basi naomba soma hapa irekebishwe hapa, soma. Uhesabu zile zinazorekebishwa baada ya mwingine kukuonea huruma. Hizo uhesabu, kihesabu zote hizo 50 zinafika. Unaandika katiba. Unafika mara unaambia watu wa Mungu. Nilimuita Magoko na Mbwiro nikakaa naye. Nikakaa naye ofisini nikasema watu wa Mungu, tufanye, mimi niko tayari, hayo masagasaga yote tutaweka uchaguzi sawa. Si akina Mwingira wana uchaguzi wanakaa miaka 5. Akina Kakobe, akina Gwajima si wanakaa miaka 5. Haya na mimi tufanye hivyo. Asanteni. Naomba hivi. Katiba hii hapa, soft copy hii hapa, kompyuta hii hapa, vyote navyo. Naomba turekebishe vyote hapa. Vyote hapa. Yule kijana Mbwiro aliposema sema mchungaji karekebisha awamu hii tu aturudi tena. Nikasema amna, amna, amna. Itarudia, njoo turekebishe hapa, tu print ambayo mmetaka. Tuweke koma mnapo. Yaani hii sasa hivi. Kwa sababu pale ndo nilipoenda kuchukua katiba waliopitisha pale bila wao kujua. Nayo walikataa. Wakairudisha wakasema imerudiwa, kwa sababu niliwaambia ni asiri mimi. Nikasema watu wa Mungu, kama ni kusafiri Dodoma nimesafiri. Kama ni mabilioni ya fedha yametupwa kulipa gesi, kuingia, kusafiri, kuweka mafuta kwenye gari. Sasa nifanye hivi. Nichukue katiba iliyosajiliwa.
Niilete, nabadilisha majina tu. Walikataa. Yaani ile siku niongee na Magoko na Mbwilo ndio nilosema naomba niwaletee katiba iliyosajiliwa. Iliyosajiliwa hapa. Hamtaijua ni katiba gani. Niwaletee. Nibadilishe tu majina. Sababu nimeambia njoni tusahihishe hii kwenye soft copy hapa. Ehe, ili umeandika hivi, kaandike hivi. Njoo tuandike hapa hapa. Njoo tuandike hapa hapa. Hapana, ili umeandika hivi, kaandike hivi. Njoo tuandike hapa hapa. Kwa sababu haya unayoongea wewe, nikikutana Mwairafu anasema haya sio, kaandika haya. Nikikutana Magoko peke yake anasema haya sio, kaandika haya. Nikikutana Mbwilo peke yake anasema haya sio, kaandike haya. Nikikutana Jessica peke yake anasema haya sio, kaandike haya. Nikikutana masekretari akina Beatrice peke yake, niliwajua majina wote yani. Haya sio, kaandike hili. Hili kaandike hili. Kila mmoja naombeni niandike tutie na sahihi. Hii nimeandika na nani? Hapana. Unakuja kijana tu. Mimi nasimamia sheria. Mimi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa roho mbaya. Halafu mimi ni wemo humu duniani, ni wemo. Viongozi watakuwa ni hao. Waajiriwa watakuwa ni hao. Kila kitu. Una la haki ambalo ni haki yako kulifanya na kuliishi, unaweza kusomea sheria wakati wote. Mungu yuko kimya, amependa, kwa sababu inawezekana tulitenda dhambi kubwa sana, baba zetu walitenda dhambi kubwa sana kwa Mungu. Kwa sisi tunakula matunda ya zile dhambi. Inawezekana sisi wenyewe pia tumetenda dhambi kubwa sana. Mimi nimemwomba Mungu na anaendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu, basi tumeshindwa. Mimi nimeshindwa. Kama huu moyo nilio nao bado si moyo unaohitaji. Najua sijafanya yote, lakini nina moyo. Bado si moyo. Hapana, nimeshindwa. Mimi kabisa nimeongea mara kadhaa. Mpe mwingine, ajaribu mwingine. Lakini kama mimi nitakuwa kwenye dunia hii hivi ilivyo hivi, huko nyuma nilikuwa naumia na kuteseka. Lakini sio sasa. Sasa hivi naumia sana sana. Lakini naumia pia kwa sababu ya mambo mengi niliyojaribu kuyafanya. Nyie hamjafanya. Sababu wewe ukianza kusema na mimi dunia simama nishuke, kwanza utasema mdomoni tu. Utasema mdomoni tu.